Ndio muonekano wa baadhi ya majengo ya shule za sekondari wilayani Tandahimba ambazo zipo tayari kwa ajili ya kupokea wanafunzi ifikapo Januari 13 mwaka huu. Mkuu wa wilaya Tandahimba Kanali Michael Mntenjele akiwa kwenye ziara ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mtwara kukagua miradi ya maendeleo, akatumia fursa hiyo kuwahimiza wazazi kupeleka watoto shule zitakapofunguliwa.
Tunapofika Jumatatu tarehe 13 shule zinafunguliwa, kusiwe na kisingizio cha aina yoyote. Watoto wote waende shule, na hasa wale wa darasa la awali, darasa la kwanza na wale wa kidato cha kwanza. Wale wengine wanaoendelea nao vile vile waende shule bila kisingizio chochote.
Na wale ambao wameteuliwa kwa ajili ya kuanza kidato cha kwanza, basi na hao vile vile tuwapeleke waende wakasome. Hazina kubwa kwa mzazi ni kuhakikisha mtoto wako anasoma.
Zuhura Farid ni mjumbe wa kamati ya siasa CCM mkoa wa Mtwara, akazungumzia hali ya miundombinu ya elimu inayoendelea kukamilishwa wilayani humo.
Shule tunazo, madarasa tunayo, walimu tunayo. Kwa kifupi vitendea kazi vyote tunavyo. Kwa hiyo naomba tuwahimize watoto kwenda shuleni. Kila mzazi ajikute ni mzazi wa kila mtoto hata kama si wa kwake yeye.
Wakuu wa shule sekondari ya Mdimba na Makondeni wilayani humo, Bakari Madaya na Danstan Komba, wakaeleza utayari wa shule zao kupokea wanafunzi.
Kwa awamu hii tumepangiwa wanafunzi 109 kutoka katika shule zetu za msingi za kata 4, ambayo ni shule ya Mkurunguru, shule ya msingi Mauta Bondeni, Lidumbe Mtoni na Milumba. Kwa idadi hii ya wanafunzi tayari tumeshajipanga kuwapokea na tulishaanza kuwapokea toka tarehe 6, na mwisho wa kuwapokea tuliweka iwe ni tarehe 10 kwa lengo la kwamba shule zinapofunguliwa tarehe 13 iwe rasmi ni kwa ajili ya masomo na sio tena kuanza kuwapokea wanafunzi.
Miundombinu yote ya dhana za kujifunzia na kufundishia tumeshaziandaa za kutosha. Kwa nafikiri niwahakikishie tu wazazi kwamba hiyo tarehe 13 wakifika wanafunzi tunaanza kusoma rasmi kwa sababu kila kitu kipo sawa.
Nina watoto wawili, mmoja mlemavu, mmoja yuko kawaida tu. Huyu alio kawaida mwaka huu anaingia darasa kwanza na mlemavu anaingia darasa sita. Kwa kweli nimejiandaa kutegemea na changamoto tulizonazo hapa Mdimba, ila zetu bado, lakini kwa vyovyote nimejiandaa kidogo, sababu vitu vingine bado, vitu vingine tayari.
Ziara ya kamati ya siasa CCM mkoa wa Mtwara imekagua miradi mitano ya maendeleo wilayani Tandahimba ambayo ni ujenzi wa madarasa sekondari ya Makondeni, ujenzi wa bweni sekondari ya Mdimba, mradi wa maji na Nywila Maundo, mradi wa zahanati kijiji cha Kwanyama na ujenzi wa barabara Tandahimba mjini.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.